Alikuwa analia, yani halali, yani muda ambao kawaida nilivyomzaa alikuwa analala at least masaa 2.5 3.
Kulia anawezekana mgonjwa, kulia kweli inaweza kuwa na njaa, kulia inawezekana ameloa nguo alizovaa, kulia labda kuna harufu yako umepaka deodorant au perfume fulani haimfai.
Wanawake Live.
WanawakeLive inadhaminiwa na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
WanawakeLive inadhaminiwa na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa. Wanawake Live. WanawakeLive. Wanawake Live. Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
Mtazamaji wa WanawakeLive, karibu sana kwenye kipindi chetu. Bado tuko katika msimu wetu wa kuandaa msimu mpya wa vipindi vya WanawakeLive, na sasa tunarudia vipindi ambavyo tumekuwa navyo hapa baadhi, na leo tumepata bahati ya kurudia kipindi cha lishe bora, lishe sahihi kwa watoto wetu. Na nakumbuka tulikuwa naye Nancy Sumari pamoja na Mama Mary kutoka taasisi ya chakula na lishe. Karibu sana, kama hukuwahi kumuona basi leo ni fursa kwako, na kama uliona basi leo tunajikumbushia yale mambo muhimu ya lishe. Karibu.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Leo tunazungumzia masuala ya lishe kwa watoto au mtoto, sawa? Kwa hiyo tunataka kujua sisi kama wanajamii ni lishe ipi ambayo tunawapatia watoto wetu, especially wanawake. Tunajua kuna wanaume ambao wanajikuta katika mazingira, na of course sasa hivi pia maendeleo, si ndio, utandawazi, wanaume naona siku hizi wanaingia supermarket, wanafanya mambo mengi, kliniki wapo, kwa hiyo na wao pia wanashiriki katika kulea watoto. Sasa ni lishe zipi ambazo huwa tunawapatia watoto wetu, lishe sahihi? Leo kwenye WanawakeLive tutapata elimu hiyo, basi tuweze kujua vyakula sahihi au lishe sahihi ya kumpatia mtoto wako. Tuko pamoja. Kwa hiyo kwenye studio au ndani ya studio hapa kwenye WanawakeLive leo tuko na mtaalamu wa lishe ambaye atatufafanulia hayo mambo vizuri, lakini pia tunaye mama ambaye na yeye atatupa experience yake, na mimi nitakuwa natupia tupia, si unajua na mimi ni mama au nabisha. Sawa sawa. Kwa hiyo nakualika sana kwenye kipindi. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante.
Ya, Nancy, moja kwa moja tungependa kujua kwa upande wako angalau experience ya kuwa mama hasa kwenye masuala ya lishe. Mtoto wako umesema na umri wa mwaka mmoja.
Yeah.
Kwanza ulimnyonyesha?
Yeah, nilimnyonyesha kwa muda wa miezi 4.5, ambapo baada ya hapo ndo nikaanza kuchanganya na maziwa kwa sababu alikuwa hashibi. Kwa hiyo yani nilikuwa sina budi kumchanganyia, lakini nilikuwa nachukulia yani alikuwa analia, yani halali, yani muda ambao kawaida nilivyomzaa alikuwa analala at least masaa 2.5 3, akawa anaamka yani kila baada ya saa moja dakika 45.
Ulijuaje hashibi?
Kwa hiyo nikawa nika consult na wataalamu pamoja na mama ambaye alikuwa of course ni mzoefu sana wa hizi shughuli. Kwa hiyo tukawa tumegundua kwamba hashibi vizuri. Kwa hiyo ikabidi nianze kumchanganyia na maziwa ya kopo, lakini nilikuwa nachukulia serious sana kumnyonyesha mtoto tangu akiwa mchanga.
Okay. Kwa hiyo miezi 4.5 ndio umemnyonyesha.
Yeah, ingawa wataalamu wanasema mpaka niliendelea kumnyonyesha pia baada ya hapo, lakini 4.5 ndo yeah.
Exclusive breastfeeding ni 4.5.
4.5.
Ehe, mtaalamu wako ambaye alikukonsult ni mama?
Daktari pamoja na mama, yes.
Daktari.
Yeah. Daktari wa watoto.
Okay, sehemu ambayo ulijifungulia ulikuwa unaenda kliniki na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes, yes.
Okay, na baada ya hapo umeanza kumchanganyia nini maziwa?
Yeah, nikawa na
Maziwa amekunywa kwa muda gani?
maziwa anakunywa mpaka leo, yani
No, umekuwa yani baada ya kuanza kumchanganyia umeanza na maziwa, si ndio?
Yes.
Yani maziwa peke yake bila sasa kumpa uji au kitu kingine.
Mpaka miezi 6. Ilikuwa ni muda wa miezi 2 nikawa namchanganya, afu alipofika miezi 6 ndo tukaanza sasa na uji taratibu, and then baada ya hapo ndo tukahamia sasa kwenye kusaga chakula, na sasa hivi yani anakula kabisa. Yeah.
Wow. Sawa. Dada Mary, Umesikia uzoefu?
Nimesikia uzoefu uliovuta kwa nimesikia kabisa jinsi ambavyo amejieleza.
Umesikia uzoefu? Yeah. Mhm.
Kwanza nikupongeze kuweza kunyonyesha mpaka miezi 4.5,
Asante.
Mhm.
umejitahidi. Lakini ingelikuwa vizuri zaidi unyonyeshe tu mpaka miezi 6 kamili
Yeah.
Mm.
bila kumpa kitu kingine chochote kile.
Yeah.
Hata hayo maziwa mengine mbadala uliompa hayakuwa na sababu.
Mm. Mhm.
Labda tu sijui, nielewe tu kwamba ni kwa nini ulimpa. Uliniambia kwa sababu kwanza alikuwa hashibi.
Alikuwa hashibi.
Mm.
Labda ni vigezo gani wewe ulitambua kwamba ukaona kwamba huyu mtoto hashibi?
Yani alikuwa analia mno. Alafu halali kwa muda ambao alikuwa nimemzoea, yani namweka anapumzika. Yani alikuwa anashtuka haraka alafu anakuwa analia, anakuwa hakojoi, yani muda, yani hakojoi the amount ambayo, sorry, amount ambayo nilikuwa nimeizoea. So nikagundua lazima yani kutakuwa ni kitu. Akawa pia haumwi. So nilivyo consult watu walikuwa wananizunguka experts wakaniambia huyu mtoto inawezekana hashibi. Kwa hiyo nijaribu kumuongezea. Sasa nikawa naona namnyonyesha, kusema za ukweli mpaka nachoka, yani mgongo unauma and things like that.
Mhm.
So nika wa kike.
Mtoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Na wanasema wanaume ndio wananyonya zaidi.
Yeah, sema na yeye alikuwa ananyonya kweli. So yeah, nikawa
Mhm.
Labda tu.
ingawa wana advice mpaka miezi 6, lakini yeah, ilifika tu hatua nikachanganya.
Aha.
Mm.
Kadri unavyovuta maziwa ndio maziwa yanavyozidi kuongezeka.
Yanaongezeka. Yeah.
Lakini kama unaanza kuwa na shughuli zingine ambazo zinakufanya uwe mbali na mtoto, lile tendo la kufanya mtoto avute ambalo lile linafanya sasa lina amsha zile hisia kwenye ubongo
Yeah.
Mm.
kwamba sasa kazi inaendelea, maziwa yatoke mengi zaidi, inakuwa inapungua.
Yeah.
Kwa hiyo maziwa pia yanafanya nini? Yanapungua kutoka.
Yanapungua. Yeah.
Kama yanapungua kutoka, obviously mtoto hatafanya nini? Hata shiba.
Hata shiba, yeah.
Na hapo ndio utaanza kumpa vitu vingine havihitajiki kwa
Yeah.
Mhm.
wakati huo.
Kwa hiyo labda
Yeah.
Sasa labda
nasi tuambie muda wako.
Yeah.
atueleze.
Baada ya kujifungua nilikuwa niko chuo kikuu. Kwa hiyo nina shughuli za chuo na nina kazi ya kufanya. Kwa hiyo muda mwingi yani nilikuwa ingawa najitahidi kupump maziwa naweka kwenye friji, lakini pia yani ule muda wa kunyonyesha na shughuli zikawa nyingi na of course stress zinaongezeka na vitu kama hivyo.
Mhm.
So obviously maziwa yakawa yanapungua kadri muda unavyokuwa unaendelea.
Kwa hiyo tumepata
Yeah.
Mm.
picha, umeona Ni kwamba
Yeah.
Yeah.
alikuwa yeye mama mwenyewe kama mama alikuwa hana nafasi ya kuwa karibu na mtoto wake zaidi.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Na pia hata kama alikuwa anakamua, tendo la kukamua unavyokamua si sawa sawa na mtoto anavyovuta.
Mm.
Anavovuta.
Ile uchochezi katika ubongo hauko sawa sawa kadri mtoto anavyovuta na
Mm.
Yeah.
unavyotumia kukamua.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ile moja kwa moja ilipunguza kiasi cha maziwa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo akipungua kiasi cha maziwa, mtoto alizoea kunywa maziwa anavuta, anashiba.
Mhm. Mm.
Sasa akiona hashibi, kwa vyote vile ataanza kulia.
Mm.
Ataanza kulia, yeah.
Mhm.
Kwa hiyo ukaribu wa mama na mtoto
Mm.
Muhimu sana.
kwa miezi 6 ya mwanzo ni muhimu sana. Tunasisitiza kwamba ni vizuri wakati wa usiku hasa mama ulale na mtoto wako, kwa sababu ile inarahisisha sana tendo la mama kufanya nini?
Mm.
Kumnyonyesha mtoto wake. Kwa sababu mtoto akiwa mbali kwenye kitanda cha peke yake, mara nyingi inakuwa ni vigumu. Unaweza ukapitiwa na usingizi na vitu vingine, na kitendo cha kwenda kumchukua mtoto unaona kama ni bugudha aina fulani. Lakini unapolala na mtoto wako, kwanza inakusaidia wewe kama mama, utokaji wa maziwa unaongezeka zaidi. Kwa sababu tunasema kipindi cha usiku kitaalam kwamba kuna vichocheo ambavyo fulani vinatoka vinaitwa prolactin. Hivyo vinasaidia katika swala zima la nini? Kutengeneza maziwa ya baadaye kwa ajili ya mlo wa mtoto kwa baadaye. Na usiku hutoka vizuri zaidi na kwa wingi zaidi katika hali ya utulivu.
Mhm.
Kwa hiyo unapomnyonyesha mtoto usiku inasaidia zaidi kufanya maziwa yatengenezwe kwa wingi zaidi.
Kwa hiyo amshauri kumweka hata kwenye kile kitanda cha mtoto.
Ukimweka pembeni unamsahau, utakumbuka uliokuwa naye karibu na wala si mtoto.
Mm. Mm.
Si mnapata hiyo picha? Kwa hiyo hapo unatakiwa uwe na mtoto karibu yako.
Ehe. Mm.
Yeah. Ehe.
Sawa. Jamani, kama ulivyosikia tunaenda break fupi ili tukirudi tuweze kuendelea na Wanawake Live. Bado yako mengi sana ya kuendelea kujifunza. Tunarudi.
Wanawake Live.
Tumerudi na tunaendelea na Wanawake Live ambapo leo tunaangalia swala zima la lishe sahihi kwa watoto hasa baada sasa ya kumnyonyesha mtoto miezi 6. Najua wengine hatufikishi hiyo miezi 6, lakini inashauriwa miezi 6. Sasa baada ya miezi 6, vyakula gani sahihi ambavyo unapaswa kumlisha mtoto wako? Tumeanza, tumezungumza mambo mengi, lakini bado sisi hapa ndani tunaendelea kuelezea experience yetu kwamba baada ya kupata watoto tumewanyonyesha kwa muda gani, tumewapa nini na nini na nini, alafu baadaye ndio mtaalamu atatuambia sasa ile lishe sahihi ni ipi. Tunaendelea. Labda Nancy, sasa tungejua kutoka kwako kwamba baada ya kumpa mtoto maziwa ya kopo na maziwa ya kwako akafikisha miezi 6, nini hasa ulianza kumpa?
Yeah.
Nilianza kumpa uji wa mchele kwa sababu walikuwa wanasema kwamba ni sio mzito sana, ni mzuri kwa utanisahihisha kama nimekosea, lakini ni mzuri kwa tumbo changa kuanza kwa uji ambao at least ni light kidogo, na pia ulikuwa hauna allergy nyingi. Kwa hiyo tukaanza kumpa kwa uji huo.
Kwa hiyo ukasaga mchele wako, ulinunua supermarket au wewe mwenyewe ulikuwa unautengeneza?
Yeah. No, nilipenda sana yani kuwa vyakula ambavyo ninampa mtoto niwe na, yani navisimamia na viwe organic as possible. Yeah, vya asili zaidi.
Vya asili. Kwa hiyo ulikuwa unasaga mwenyewe huo mchele una
Yeah. Yani mpaka leo mpaka kesho uji ambao anakunywa mtoto wangu ni vitu vya asili. Yeah, sipendelei sana kununua yani maboksi.
Okay, ambavyo unavisimamia wewe. Sasa maziwa ulimpa yapi?
No, maziwa kwa sababu nilikuwa nachanganya ilikuwa sio mbaya sana, lakini kwenye swala la vyakula napenda sana yani tuwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Haya, si dada Mary umesikia. Labda na mimi kidogo niongezee. Mimi na mtoto.
Toa uzoefu wako, maana akaongea mwenzio na wewe ongea tusikie.
Naona tena mwenzangu ana nafuu.
Ehe.
Mimi nimemnyonyesha mtoto wangu kwa miezi 2, baada ya hapo akawa analia sana.
Ehe.
Yaani analia mpaka mimi nalia.
Oh.
Unaelewa, afu ni mtoto wa kwanza na ulikuwa na hamu na mtoto.
Yeah.
Si unajua katika zile hali, yani sio mtoto wa bahati mbaya, sio ile mimba
Yes.
Najua hali hiyo ilikuwa imekusononesha sana.
imekuja tu from nowhere.
Kamua.
Yaani sana. Sasa yani mtoto akilia nalia, babake akinitizama ndio tunalia wote. Sasa tukasema tunafanyaje? Kwa hiyo katika kutafuta sasa nani atusaidie, kuna hao ambao washatutangulia, yani mtu ambaye alishazaa. Anasema mtoto ana njaa. Anansi alichosema ndio ushauri mwingi, unaambiwa hiyo ni njaa, mtoto hawezi kuwa analia hivyo.
Yeah.
Ukimpeleka hospitali haumwi, daktari anakuambia usimpe hata maji, mnyonyeshe.
Nyonyeshe.
Kwa hiyo nikakutana na mamangu mzazi akaniambia utaua mtoto hata maji. Ah, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ushauri tu kwa mama kwanza, anakuambia mtoto umpe chakula. Kwa wenzangu huko ambao washatangulia ndio na wenyewe mpe mtoto chakula. Sasa uliza nilianza kumpa nini mtoto miezi 2?
Ulimpa nini?
Uji wa dona nikachanganya na muogo, unga wa muogo.
Ehe. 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 Ili uwe laini.
Sijui ndio niliambiwa utateleza.
Ehe. Ehe.
Lakini yani baadaye tena, baadaye mtoto ameshakuwa ndio nikaja kusikia tena, sijui wewe utatuambia leo kwamba unga wa muogo sio haushauriwi kabisa, sio mzuri kwa mtoto kwa sababu ule muogo ukifika tumboni unaganda, sijui unakuaje. Basi siku hizi yani nasikia maumivu kweli nikikumbuka mtoto nilimpa vitu hivyo mapema, umeona eh?
Oh, wow. Lakini alikuwa sawa au ali experience tatizo lolote?
No, aliendelea tu kulia, aliendelea kulia yani kwa kipindi fulani kirefu sana. Wengine wanasema chango, mtoto anazaliwa na chango. Nakwambia nimehangaika na mtoto yani wewe acha tu. Sasa sijui mimi ndio vitu ambavyo nilimlisha mwanangu.
Pole sana.
Yaani miezi 2 nishaanza kumpa uji, na uji ambao ni strong sana. Dona pamoja na muogo ndani yake. Yaani sitaki hata kufikiria. Nancy kasema ameanza angalau yeye miezi 6 lakini amempa nini? Mchele, uji wa mchele. Hem, tuambie kwa upande wako hilo.
Kwanza naona kwamba hali hiyo ilikuwa imekusononesha sana, kwa sababu ya kutofahamu kwamba mtoto anatakiwa kupewa kitu gani katika umri huo.
Ni kweli?
Kwanza kabisa ni vema tangu anapozaliwa mpaka miezi 6 maziwa ya mama pekee bila kitu kingine chochote, hata maji.
Hata maji.
Kwa sababu tunasema asilimia karibu 80 na zaidi ya maziwa ya mama ni maji. Na unapokaa unapofanya tendo la kunyonyesha hivi, mtoto unapoanza kumnyonyesha tu, kwanza yanakuja maji, tunasema yale yanamkata kiu. Yale maziwa yanayotoka mwishoni ambapo unasikia titi limepungua uzito wake, yanakuwa ni mazito meupe ambayo ndani yake yana sukari kwa wingi, yana mafuta kwa wingi, ndio yanayompa mtoto shibe. Sasa haya vyote hivyo tukizungumzia, ukimpa mtoto akinyonya anashiba, hahitaji kupewa vitu vingine. Sasa matatizo kwa wanawake walio wengi ni kwamba ikifikia muda akisikia mtoto analia sana, anajua ni njaa. Lakini kulia kuna fakta nyingi sana.
Yeah.
Kulia anawezekana mgonjwa, kulia kweli inaweza kuwa na njaa, kulia inawezekana ameloa nguo alizovaa, kulia labda kuna harufu yako umepaka deodorant au perfume fulani haimfai. Kwa hiyo ni mambo mengi yanayoweza kumfanya mtoto afanye nini? Kulia, na wala sio swala la maziwa kwako hayatoshi pekee.
Ndio.
Maziwa yako yanaweza pia hasitoshe kama tulivyozungumza awali, ni kwa sababu ya kazi ulizonazo. Unashughulika hili na hili na hili na hili, muda wa kukaa wa kumnyonyesha mtoto mara kwa mara haupo, kwa hiyo maziwa hayafanya nini? Hayatoshi. Mtoto analia.
Yeah, na
Lakini basi tuendelee kwa sababu hayo yamepita na bado mnadai, nadhani kwamba mtaendelea kufanya nini?
yeah. Yeah.
Kuongeza na wengine.
Ah, sana. Na mi mwenyewe sasa hivi nina miezi kadhaa tu, kama 4 ijayo nitakuwa naingia.
Aha. Kwa hiyo hao wanaokuja naomba
We!
Kwa hiyo
niende nao sambamba niwaweke katika.
Yaani sio hata huna haja ya kwenda. Yaani mimi mwenyewe tu miezi 6 iliyojaa yani namnyonyesha mtoto.
Ehe. Kwa hiyo tuanzie hapo miezi 6 sasa. Mtoto wetu akishatimiza miezi 6 anatakiwa kupewa vyakula vya nyongeza.
Na wala hatakiwi kupewa, labda tunasema ni nyongeza juu ya maziwa ya nani?
Ya mama.
Kwa hiyo anatakiwa kunyonyeshwa, na wakati huo anapewa nini? Vyakula vya nyongeza. Na ananyonyeshwa huku akipewa vyakula vya nyongeza mpaka miaka 2. Kitaalamu tunashauri hivyo.
Mhm.
Labda tunasema kwa nini anyonye na huku akipewa vyakula vya nyongeza.
Mm.
Kwanza, yale maziwa ya mama yanachukua kiasi cha labda tuseme ni karibu nusu ya mahitaji ya mtoto katika umri wake wa mwaka wa kwanza. Nusu yanatokana na maziwa yako au maziwa ya aina nyingine yoyote ile utakayotumia, na nusu yanatokana na kile chakula.
Mhm. Mhm.
Usitegemee kwa mtoto wa mwaka mmoja ategemee chakula tu. Anahitaji maziwa kwa kipindi kile.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya mwaka mmoja kuendelea mpaka miaka 2, maziwa yanatoa theluthi moja ya mahitaji ya kilishe.
Mhm.
Kwa hiyo ile theluthi mbili yanatokana na nini? Vyakula vya nyongeza unavyompa. Tupo pamoja mpaka hapo?
Mm-mm. Mhm.
Kwa hiyo maziwa ya aina yote yale yana nafasi kubwa katika umri wa miaka 2 ya mtoto wa maisha yake yale ya awali.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Utampa maziwa ya kopo, utampa sijui maziwa ya ng'ombe, halisi ya ng'ombe, lakini bado maziwa kama maziwa yanahitajika, na maziwa ya mama ni muhimu zaidi hata kuliko maziwa mengine niliyoyatamka.
Mhm. Mm. I say.
Labda sasa tuendelee kwamba ni vyakula gani, aina gani na nini mtoto apatiwe.
Eh. Mm. Sawa. Na hapo hapo ndo nilikuwa napasubiria kwa hamu kubwa sana. Nadhani Dameri tuende break kidogo, alafu baada ya hapo tukirudi sasa wewe utakuja kutuambia ni aina gani ya vyakula. Jamani, tunaenda break kidogo. Dada Mary ametuambia kwamba tukirudi atakuja kutupa ufafanuzi ni lishe gani sahihi, yani vyakula gani unapaswa kumpa mtoto wako baada ya kumnyonyesha miezi 6. Tunaendelea kusisitiza miezi 6 ukishamnyonyesha unatakiwa umwanzishie chakula, lakini ni chakula gani? Tutakuja baada ya muda mfupi tu.
WanawakeLive.
Tumerudi na tunaendelea na WanawakeLive ambapo leo tunajifunza masuala ya lishe. Tunapata elimu kutoka kwa mtaalamu wa lishe hapa studio akituambia lishe sahihi hasa kwa watoto wadogo. Umeshanyonyesha miezi 6, baada ya hapo ni kitu gani unashauriwa umpatie mtoto wako? Sawa, tunaendelea. Ehe, dada Mary.
Sasa labda tuanzie tu mtoto anapotimiza umri wa miezi 6.
Ndio.
Maana huwa tunawagawa katika mafungu mbalimbali. Kwa sababu akina mama walio wengi wanategemea kwamba mtoto akianza tu labda aanze na bakuli la mililita labda 250 amalize kwa mara moja. Si hivyo.
Mm. Mhm.
Tunategemea pale mtoto anapotimiza miezi 6 unampa chakula ambacho ni uji, uji ambao ni laini. Uji huo sasa tunategemea kwamba ni ule uji ambao umeandaliwa kwa kutumia labda nafaka, na nafaka iwe nafaka ya aina moja.
Ehe.
Sio unaanza miezi 6 unaanza mchele, mahindi, sijui nini, vitu vingi, hapana.
Mhm. Karanga, soya.
Anza kwanza kumzoesha mtoto kwa kumpa nafaka ya aina moja.
Mm.
Mfano utatumia unga wa mahindi labda wa dona. Tengeneza kwanza ule wenyewe tu bila kuongeza kitu chochote. Uandae ukiwa mepesi, jaribu kumpa mtoto mara 2 kwa siku. Napo ni vijiko 2 mpaka 3 tu vile vikubwa kwa siku.
Mm.
Tunaanza hapo.
Mm.
Ukiona mtoto sasa ameshaanza kuzoea ule mwezi wa 6 unampa hivyo kidogo kidogo, na humu unaanza kuongeza sasa, amezoea ladha, unaongeza hapo sukari kidogo, unaongeza mafuta kidogo ili apate ile ladha.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya hapo sasa tunakuja tena
Kwa hiyo hapo wakati unaanza hauweki mafuta wala sukari?
Unaweka mafuta na sukari, lazima uweke hivyo vitu. Unaongeza nishati kidogo ya mafuta, unaongeza sukari kidogo, unaweza kuweka hata na maziwa mengine kidogo kuongeza ladha.
Okay, sawa. Mhm. Lakini nafaka mnashauri kiwe kitu iwe aina moja tu.
Iwe nafaka ya aina moja.
Okay.
Azoee kwanza hiyo.
Okay.
Akishazoea hiyo sasa ndio tunaendelea sasa. Hapo ameshatimiza miezi 6, ameanza na hivyo vitu, tunaendelea sasa.
Mhm.
Mwezi wa 7 mpaka 8 tumpe nini?
Mhm.
Tumbo sasa limeanza kukomaa, limezoea chakula kingine tofauti na maziwa ya mama, sasa unaanza kumpa sasa mchanganyiko mwingine.
Mhm.
Sasa mchanganyiko, tunaposema mchanganyiko ndio tunapokuja hapo kupata picha tofauti. Mtu anadhania mchanganyiko ni kwamba achukue mchele, achukue mahindi, achukue karanga, achukue sijui soya, achukue nini andae.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunaposema tengeneza chakula mchanganyiko kwa ajili ya mtoto, tuna maana kwamba andaa chakula mchanganyiko kutoka makundi 5.
Mm. Mhm.
Tupo hapo? Sasa makundi 5 tunayozungumzia, kundi la kwanza ni kundi ambalo linahusiana na nafaka, mizizi au ndizi, ndio kundi hilo la kwanza.
Mm. Ngoja niandike kabisa. Ehe.
Kundi la kwanza linahusiana na vitu ambavyo vinatokana na nafaka, mizizi au ndizi.
Ehe.
Nikizungumza hiyo sasa ndio nazungumza mambo ya mahindi, mtama, Viazi, ndizi ndio linaingia kundi hilo.
Kwenye nafaka.
Nafaka, mizizi na ndizi, kundi la kwanza, ambalo hapo itatupa nishati kwa wingi.
Mm.
Tunaenda kundi la pili. Unachukua ni vyakula jamii ya kunde na vyenye asili ya wanyama. Jamii ya kunde, sasa hapo unazungumzia kunde za aina zote unazozifahamu.
Mm.
Sawa eh? Na asili ya nyama ni vitu vyote vya nyama nyama vyote.
Kama
Samaki, nyama ya ng'ombe, mayai, maziwa, vitu vyote vinaingia kwenye hilo kundi.
unaweka kwenye nini? Mhm.
Unaona? Ngoja tuende taratibu pate picha.
Ah. Aha. Ah.
Kundi la tatu tunamzungumzia mboga mboga. Na wala sijasema mboga za majani jamani.
Ah.
Nimezungumzia mboga mboga. Kwa maana zile mboga za majani zote zinaingia hapo.
Aha. Ah.
Kuna mambo ya vitunguu, karoti, hoho na vitu viko hapo vya aina hiyo.
Mm.
Tunakuja kundi la nne sasa.
Mhm.
Tunazungumzia matunda kama matunda ya aina zote unayozifahamu.
Mhm.
Kundi la tano tunazungumzia kundi ambalo ni la sukari, asali na mafuta. Kwa hiyo unapoandaa mlo wa mtoto, hakikisha kwamba unaandaa mlo ambao unachukua ingalawa kitu kimoja kimoja kutoka kwenye nini? Hayo makundi matano niliyoyazungumza. Umeona Joyce?
Eh.
Umeona hayo makundi? Unachukua kimoja kimoja. Na wala sio katika kundi moja ukachukua
Ehe.
Yote.
mahindi, mtama, sijui nini ukatengeneza tu hapo.
Yeah. Mm. Na makundi haya manake anakula ni mlo sasa wa siku nzima au?
Aha, makundi hayo sasa unaandaa chakula. Mara nyingi tunashauri ni vema kumwandalia mtoto chakula cha mlo mmoja.
Ah.
Sio vizuri ukatengeneza chakula ukaliblendi, wanawake tumezoea, ukalijaza kwenye thermos, masaa hapo yakae 12, saa 12.
Ehe. Ndio. Mm.
Wewe kazi yako kumimina tu. Si vizuri chakula cha mtoto kutengeneza namna hiyo. Ni vema ukatengeneza mlo baada ya nini?
Mhm.
Ya mlo.
Kama ni uji kila unapotaka kumpa ndio upike.
Ni vizuri ukafanya hivyo.
Unatengeneza fresh.
Uandae chakula cha mtoto pale unapotaka kufanya nini?
Mm.
Kumpatia chakula chake.
Mm.
Usitengeneze mara nyingi chakula kingi labda cha milo minne mitano. Ukitengeneza mmoja miwili kweli inafaa. Baada ya hapo mtoto apewe chakula.
Sasa na huo mlo mmoja ndio unaweka hizi nafaka alafu kwenye haya makundi kwa mfano eh.
Yaani ninavyosema ndio chakula cha mtoto kinafaa uandae kufuatana na hayo makundi mangapi? Matano niliyoyataja.
Mhm.
Yaani mfano, labda tunaandaa chakula cha mtoto labda wa miezi 9 mpaka 10 ambaye kidogo amepata hata uzoefu wa kuanza kufanya nini, kutafuna tafuna na vitu vya namna hiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Unaweza ukaandaa, ukachukua, nitamtengenezea mtoto wangu huyu, nitachukua unga wa mahindi.
Mm.
Mfano, nitatengeneza kaugali kalaini, si ndio?
Mm. Mhm.
Nyumbani kwangu nina maharage ya mazuri tu, yameungwa vizuri.
Mhm.
Yale maharage nitatengeneza pembeni, nitayaponda ponda na kamchicha kidogo nitaweka hapo.
Mm. Mhm.
Yale maharage au mchicha lazima atakuwa amewekwa tu nini? Tu mafuta kidogo.
Mm.
Baadaye namalizia nampa na juisi ya machungwa.
Mm. Ah, kwa ushampa mchanganyiko.
Unaona? Sasa mtu anadhania kwamba muandalie mtoto chakula ni kwamba hivyo vyote anakoroga pamoja anapewa. Hapana. Tuko pamoja?
Ehe, tuko pamoja.
Kwa sababu somo la
Nancy, nitaka kujua sasa hivi anakula nini mtoto wako.
No, sasa hivi tunakula yani kawaida wote. Yani balance diet ana mwaka mmoja na nusu.
ana umri gani? Huyo ni mkubwa, anakula chakula cha familia.
Yeah, ni mkubwa. Yani tunakula kabisa mezani pamoja.
Aha.
So sisi ni kwa kiasi cha kuhakikisha kwamba tunapata balanced diet kama mama alivyosema.
Aha.
Yani sisi tunavyokula vyakula vya makundi aliyotaja pamoja na kumalizia na matunda.
Mhm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio na mtoto anakula hapo hapo.
Yeah.
Hiyo ni sahihi.
Sasa labda niendelee kidogo niseme kwamba tuna umri na umri.
Ah. Mm.
6 unaanza na vijiko viwili mpaka vitatu.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Mara mbili mara tatu kwa siku. Tunaendelea miezi 7 mpaka 8, naye ana muda wake, unampa mara 3 kwa siku. Umeona?
Aha.
Tunaendelea sasa 8 mpaka 10, 9 mpaka 11 tunampa mara ngapi? Labda mara 3, na hapo katikati anapewa vitu vingine tunavita kama snacks au asusa vile.
Mhm.
Tunampa katikati ya milo. Unakuta anakuwa na karibu na milo 5. Na huyu mwingine hivyo hivyo 3 na milo mingine miwili ya pembeni. Na humu lakini akipata bado na nini? Na maziwa.
Mm.
Umeelewa?
Maziwa bado ya mama au maziwa?
Ya maziwa ya mama, hata maziwa mengine ya nyongeza, hata ya ng'ombe. Ukiwa na chanzo kizuri cha maziwa ya ng'ombe unaweza kumpatia na mtoto maziwa ya ng'ombe pia.
Okay.
Kwa umri huo hayana shida.
Eh, anataka.
Lakini chini ya miezi 6 hayashauriwi.
Okay. Mm. Mhm. Sijui kwa upande wako hilo likoje, maana tumeeleza experience zetu hapa mimi na Nancy. Bila shaka tunaendelea kuelimika kwa pamoja. Najua kwamba kama ulivyoona hapa nimeelezea uzoefu wangu na kwako pia. Sijui kama wako ambao wanatoa lishe sahihi kwa watoto, jamani, nina uhakika ni Kundi lake sio kubwa. Wale ambao tunatoa yani tunawapa watoto lishe ambazo sio sahihi, tuko wengi kweli, tuko wengi sana. Lakini na imani kwa sababu WanawakeLive Afrika Mashariki tunaonekana maeneo makubwa, tutafanyaje? Tutawaponya watoto au tutawaepusha watoto wetu na kupata milo ambayo kwa kweli inakuwa sasa sio mlo tena, mtoto unampa kama ugonjwa. Sawa. Sasa tunaenda mtaani, lakini tungependa kujua hivi hizi elimu tunapaswa kuzipata wapi jamani? Maana nakumbuka mimi nimeenda kliniki mwanzo mpaka mwisho, mpaka nimejifungua. Kwanza wao ndio walinipa na maziwa ya kopo siku ya kwanza tu nimejifungua. Wale wahudumu. Sisemi kwamba walifanya makusudi, lakini ndio hivyo, elimu labda ni tatizo pia hata katika maeneo ya nini, ya vituo vya afya. Kwa hiyo kupitia WanawakeLive tunataka tujifunze kwa pamoja, tuelimishane kwa pamoja kwamba sasa hizi elimu zitolewe wapi? Sawa. Tunaenda breki, tutapita huko kwenye vituo vya afya, tutafute hawa watu kama tutawapata, alafu watuambie kama hizo elimu wanazitoa. Lakini pia tungepata akina mama nao watuambie wamejifunza wapi. Lakini nadhani ikirudi pia hapa studio tutakuja kumaliza na mtaalamu wetu akitupatia ushauri mzuri kabisa kwenye swala la lishe. Tunaenda break, tunarudi.
WanawakeLive.
Mimi kwa jina naitwa Upendo Mtilo, kwa sasa naitwa Mama Constantine Alphonse. Nakaa Changanyikeni, hapa ilipo imetokea hapo chuo kumpeleka mtoto kliniki.
Umeenda kufanya nini kliniki?
Niende tu kumpima uzito wake nijue yupo ikapungua ama
Ama anaendelea vizuri? Ana umri gani huyu?
ana miezi 8.
Wow. Unamlisha nini jamani mtoto bonge hivi?
Ananyonya tu, anakunywa na uji.
Basi. Hujamwanzishia chakula chochote?
Hapana, bado.
Wewe haufanyi kazi?
Hapana, mimi sifanyi kazi.
Hausomi?
Hamna, sisomi.
Kwa hiyo full time uko na mtoto wako unamnyonyesha.
Nipo muda wote tu ninamnyonyesha.
Kwa sasa hivi uji unaompa ni uji gani?
Na uji wake nampa, namchanganyia ulezi, namchanganyia karanga, mchele, na mchanganyia na pia kuna mtama alafu na zile ngano. Ndo namchanganyia.
Zote hizo. Nani ka Okay, hayo mafunzo umepata wapi ya kufanya hiyo mchanganyiko?
Walinishauri hospitali, kliniki nilipokuwa nampeleka. Waliniambia kwamba mtoto akifikia miezi 6 ni vizuri aanze uji. Wakaniambia uji unaomfaa sana unamchanganyia kama hivyo vitu nilivyokuambia.
Kwa hiyo kutoka tu kwenye kunyonya miezi 6, yani umemtoa kwenye ziwa sasa unaanza kumpa chakula, umeanza kumchanganyia vitu vyote hivyo.
Yaani vyote hivyo nimeanza kumchanganyia.
Kwa uji wake wa kwanza uliompa ulikuwa na huo mchanganyiko ambao umetutajia. Okay. Na hayo mafunzo unasema umeyapata wapi?
Kliniki.
Aha, na kliniki yako unaenda wapi?
Ni hapa chuo kikuu hapa. Ndio napoendea.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa nini chuo?
Kwa sababu nipo karibu, kwa sababu mimi nakaa Changanyikeni na hapa sio mbali. Kwa sababu kule hamna kliniki, kwa hiyo ni vizuri nikaja huku karibu ndio nikaa namleta huku.
Okay. Haya, kwa hiyo umeambiwaje kliniki leo?
Leo ameniambia nimwanzishie chakula kwa sababu amefikia miezi 8. Ni vizuri nimwanzishie chakula, lakini ameniambia nisiwe namlisha sana kwa sababu atakuwa ananenepa. Alafu sio vizuri mtoto wa miezi 8 akanenepa, yani kama akawa anakula vyakula kama yani mtoto wa miaka 2.
Kwa hiyo uzito wake sasa hivi ni uzito gani?
Sasa hivi ana kilo 12 na gramu 20.
Dada umejitahidi, hongera.
Asante.
Haya, anaitwa nani mtoto wako?
Anaitwa Constantine Alphonse.
Kiume?
Wa kiume.
Haya mwaya, hongera. Tunakutakia kila laheri kwenye malezi.
Haya, asante na nashukuru.
Haya.
Mbali na dada Pendo, pia tulizungumza na muuguzi kutoka kituo cha afya Sinza Palestina, mmoja kati ya wauguzi ambaye anatoa mafunzo mbalimbali kwa akina mama, ikiwemo suala la lishe sahihi kwa watoto wachanga baada ya kunyonya kwa muda wa miezi 6. Kikubwa tulichotaka kufahamu ni aina gani za vyakula wanaoshauri wakina mama kuanza kuwalisha watoto wao.
Mama akishajifungua pale tunamfundisha mtoto asimpe chakula chochote, ampe zaidi sana maziwa yake amnyonyeshe, ajitahidi yeye kula ili maziwa yaongezeke, aendelee kumnyonyesha mtoto, na mtoto yule atamnyonyesha maziwa yake tu mpaka miezi 6. Na baada ya miezi 6 ndo anaanza kumpa chakula cha kulikiza. Anaanza kumkorogea uji, labda uji wa mchanganyiko ule unga wa lishe.
Hapo hapo hiyo lishe, hebu labda tupatie ufafanuzi kwa mwanamke ambaye hajawahi kupata hiyo elimu aweze kuipata sasa wakati anaangalia hichi kipindi. Ni mchanganyiko gani unazungumzia kwenye uji wa mtoto baada ya miezi 6 kunyonya?
Mchanganyiko ambao anazungumzia pale, achukue ulezi kidogo na karanga kidogo, anachanganya na mahindi, anasaga. Wamama wengi wanaweza kutengeneza wao wenyewe. Kuna mwingine ambao umeshatengenezwa tayari wananunua, lakini mwingine labda ambaye hawezi kutengeneza ananunua, lakini anayeweza kutengeneza anachukua ulezi kidogo na karanga kidogo, labda kama ulezi kilo, halafu na karanga nusu kilo na maharage robo kilo, anaviosha pamoja na anavianika vinakauka, anasaga.
Okay. Hebu hapo hapo tufafanulie kidogo ili tuweze kuelewa, kwa sababu na mimi ningependa sana kumtengenezea mtoto wangu na najua wakina mama wengi wangependa kuchanganya. Hebu tuambie, kwa kuwa wewe tunajua uko kliniki una uzoefu, tufafanulie vizuri, yani kwamba mchanganyiko huo ni nini na nini na nini.
Mchanganyiko huo sasa ni ulezi, mahindi ambayo hajakobolewa na karanga na maharage au soya, wanaita wengine soya au zile njegere. Kwa akichanganya vitu kama vile anavikausha na anaviosha vizuri. Kwa sasa huo uji anakuwa anaupika, lakini unatakiwa upikwe kwa muda mrefu. Kwa sababu maharage yanachukua muda mrefu kuiva na mahindi yale inatakiwa yaive vizuri kwa muda mrefu, uchemke sana ili aweze kumlisha mtoto. Yaani ukishaanza kuchemka labda hata nusu saa nzima unachemka. Kwa hiyo ule utakuwa umeiva vizuri, anaweza kumpa mtoto na akaendelea kukua vizuri.
Na huyu namzungumzia mtoto ambaye ameshanyonya muda gani?
Miezi 6.
Baada tu mtoto ukishamnyonyesha mtoto wako miezi 6, unaweza ukampa uji wa kuchanganya kama ulivyotufafanulia.
Unaanza kumchanganyia kidogo kidogo, sio yani ale tu hivyo hivyo basi maziwa aache. Anakuwa ananyonya maziwa na unampa na huo uji.
Hiyo elimu ambayo mnawapatia wakina mama wajawazito, namna ya wao kujihendo wao wenyewe, lakini pia na watoto wao kwenye masuala hususan ya lishe, huo utaalamu mnaupata wapi?
Huo utaalamu tumeupata vyuoni kama nilivyokuambia kwamba tumesoma, tumejifunza, tumekaa vyuoni miaka 4 na zaidi hapo ndio tukawa tumepata huo utaalamu. Na pengine tumefanya pia practical.
Vipi kwa upande wa hili swala kitaifa, labda tuzungumzie kwenye mahospitali mbalimbali, unadhani hizi huduma zinatolewa sawa sana kama na nyinyi ambavyo mnazitoa, labda wakina mama kupewa hiyo elimu ya kuwapa lishe watoto, kujilisha wao wenyewe?
Mimi nafikiri inatolewa kwa sababu vyuo tulivyovisoma sisi ni vile vile ambavyo wamesoma wenzetu. Kwa mfano nesi niliyoko mimi hapa Sinza na aliyeko Mwananyamala na baadhi yao wengine tumesoma wote. Kwa hiyo wanachokitoa wao na ndicho ninachokitoa mimi. Mimi nafikiri ni wanatoa kama tunavyotoa sisi.
Kwa wale ambao hawatoi, labda sisi kama wateja tunalinganisha, tunaona kabisa ukienda Sinza unapata huduma nzuri, lakini ukienda hospitali nyingine unapata huduma mbaya, japokuwa mmesoma chuo kimoja. Unadhani kwa nini inatokea hivyo?
Itategemea na interest ya mtu, kwa sababu unajua kazi ya uuguzi ni wito. Kwa hiyo sasa kuna mtu mwingine mnaweza mkawa naye darasani mkasoma vizuri na akaelewa na wewe ukaelewa, lakini baada ya kutoka hapo mwingine anakuwa anaona kama yani vile analazimishwa. Lakini sasa kama una moyo kweli na una wito, unamuona mama huyu, unajua kabisa mama huyu hajaelewa kitu, inabidi umuelimishe. Lakini sasa inategemea na wito wa mtu, kwa sababu kazi yoyote ile lazima kuna mapungufu. Kuna wengine wanaleta mapungufu na kuna wengine ndio hivyo wanaziba mapengo mengine.
Hayo ndiyo yanawapata akina mama wanaohudhuria kliniki ya Sinza Palestina. Vipi kwa upande wako? Hilo likoje? Yanatofautiana ama yanafanana? Turudi tena studio kumsikia Superwoman akiwa sambamba na mtaalamu wetu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe iliyo chini ya Wizara ya Afya katika kumalizia kipindi chetu kwa siku ya leo.
WanawakeLive.
Tumerudi sasa na tunaenda kumaliza kipindi chetu cha Wanawake Live, na bila shaka tumesikia mambo mengi kutoka kwenye Wanawake Live nje ya studio. Sawa, na imani yapo ambayo pia umeelimika nayo. Na sasa tunarudi hapa kwa ajili ya kumaliza kipindi. Leo tulikuwa tunapata elimu kuhusiana na swala la lishe, lishe sahihi kwa mtoto hasa baada ya kumaliza kumnyonyesha miezi 6. Ni kitu gani unapaswa kumpa? Lakini pia na kuendelea, tumejifunza mambo mengi, tumeelimika na vitu vingi kwamba mpaka anafika miaka mingapi au mpaka hata anakuwa, si ndio? Ehe, ni vitu gani ambavyo unapaswa kumpa. Kwa hiyo tunaenda sasa hivi kumaliza kipindi. I hope. Sijui kama una maswali mengi bwana, muda wetu itabidi tuandae program nyingine. Lakini kwa leo ngoja tumalize tuone Dada Mary anatushauri kitu gani. Dada Mary, kwanza kabisa hivi kama hatupati hizi elimu Kliniki ambako wanatucheki hali ya ujauzito unaendeleaje. Anachoniambia tu mimba yako imekaa vizuri, utajifungua vizuri, naonekana una uwezo wa kujifungua kawaida au utapata operation. Hamna kitu kingine, ni jinsi gani ufanye uweze kupata maziwa, ni jinsi gani ufanye labda, au utampa mtoto vitu gani. Mbona hivyo vitu vyote hatuambiwi kliniki? Wewe kama mtaalamu wa lishe kutoka wizarani, si ndio?
Taasisi ya Chakula na Lishe.
Ehe, ni amuoni hilo mapungufu hayo?
Labda niongee niseme kwamba si kweli kwamba vituo vinavyotoa huduma ya afya havitoi elimu ya lishe.
Wanatoa wapi?
Wanatoa. Wanatoa, wanajitahidi kutoa sehemu nyingi, lakini labda nizungumze kwa kiasi fulani pia kuna kawaida ya wakina mama walio wengi wanasema, ngoja kwanza tusubiri subiri tukute pale wameshaongea ongea mambo yao, mimi nifike nipime tu niondoke, kwa kiasi fulani.
Wapi? Hiyo hospitali gani dada Mary?
Hizo za serikali.
Ningependa kwenda.
Za serikali. Lakini sisi kama wataalamu wa Taasisi ya Chakula na Lishe tumeanzisha mpango wa kutoa mafunzo ya kina kwa watoa huduma wa afya kuhusu masuala ya lishe ya watoto walioko chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wale watoa huduma wa afya katika ngazi mbalimbali ili wao waweze kutoa hiyo elimu katika nini? Katika jamii. Kwa kiasi fulani naweza kukubaliana nawe kwamba jambo kubwa labda linatiliwa mkazo sana sasa hivi, mtu akifika pale ni kuhusu kupima virusi vya ukimwi, kujua hali yake ya maambukizo kuliko hata kwenye swala zima la masuala ya lishe.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini haya mapungufu yameshaonekana na yanafanyiwa kazi. Sasa hivi swala kubwa la lishe ni swala ambalo ni la ajenda kubwa la kidunia na pia kitaifa. Kwa hiyo msisitizo wa aina pekee umeanza kujengwa kwamba kila sehemu ambayo kuna uwezekano wa kumpata mama na mtoto basi apewe elimu ya aina moja au nyingine, haswa masuala ya lishe kwa watoto nini wadogo, kwa sababu taifa la kesho linategemea nini?
Okay.
Watoto hawa. Kama hawalishwi vizuri, hawanyonyeshwi vizuri, hawalishi chakula cha nyongeza vizuri, tunapata watoto ambao ni wadumavu. Ukipata mtoto mdumavu, anakuwa mdumavu wa mwili na mdumavu wa akili.
Wanadumaa.
Kwa hiyo hata uzalishaji wa baadaye unakuwa nini? Haupo. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo serikali kama serikali limeliona hilo, limeona kwamba sasa hivi kuna haja kubwa ya kuweka swala zima la nutrition kama ni ajenda ya kitaifa na lifanyiwe kazi kwa kina kirefu.
Okay.
Kwa hiyo hilo swala lako uliozungumza na kilio chako ni kilio ambacho sasa hivi kinafanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana.
Kinafanyiwa kazi. Ya, kwa sababu nikwambia hata kwenye kampeni ile ya wiki ya unyonyeshaji duniani, moja ya kilio cha wahudumu wenyewe wa afya, wale manesi, wakunga, walikuwa wanasema hawana hizo elimu, hawapewi hizo skills. Kwa hiyo ni tatizo ambalo hata wao wanakiri. Umeelewa? Ya, ndio maana nimekuuliza. Kwa hiyo
Basi hilo limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na tunategemea sasa hivi mazungumzo mengi yatakuwa ni lishe, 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 na hasa lishe ya watoto. Kwa sababu haya mengine ya watu tumezidi uzito ni mambo mengine, lakini walio wengi ni tatizo la lishe duni.
Okay. Sawa, basi sasa hivi tunaenda kumaliza. Sijui kama kuna kitu ambacho cha muhimu sana ungependa kukigusia kabla hatujaenda kumaliza kipindi kuhusu swala la lishe la watoto.
Lishe ya watoto, swala ambalo naliona linafaa kulizungumzia ni swala tunalizungumzia la ulishaji shirikishi. Yaani kitendo cha mama na mtoto kumlisha katika hali ya uchangamfu.
Ndio nini?
Unajua swala la kulishwa ni swala la kulisha mtoto ni swala ambalo mtoto anatakiwa ajifunze. Is a learning behavior. Sio kwamba tu mtu anatoka anaweza anafanya nini na nini, inatakiwa liwe shirikishi. Sio unamwachia pale mtoto bakuli mpaka anaisoma ile ya rangi ya njano ndio hiyo inaletewa uji, hiyo inaletewa nini? Hapana. Kuna ulishaji shirikishi. Mletee mtoto chombo hiki leo, kesho kingine. Kaa na mtoto, mlishe huku mkiongea, ukitabasamu. Sio mtoto unaanza kumlisha umekunja na uso. Kula.
Na wengine wanabana hadi pua, unambana, unamka.
Unambana. Unatakiwa shirikishi. Yeye anashika huku anakula huku anamwaga, tunaendelea tunajifunza.
Leo.
Huku unaongea naye.
Sio anamwaga unamzaba kibao.
Huku unaongea naye, huku unaimba mpaka na nyimbo.
Kweli?
Mtoto huku anakula. Lakini akina mama sasa huo muda wanao. Anataka kwamba hizi dakika 10 ale hili bakuli amalize.
Hatuna. Amalize. Ya.
Tulisha mtoto ulishaji shirikishi kwa upole, kwa utulivu, wala usimwekee tena sijui ma TV au anaangalia vile vinakuwa ni vipingamizi. Yeye atakuwa anaangalia kule kinachoendelea baada ya kuangalia kwenye mlo.
Okay.
Kama mama mlishe mtoto wako, ulishaji shirikishi. Kwa hiyo ni vitu na vile pia vinamsaidia kumjenga kiakili. Anajifunza kuokota mwenyewe, anakula, sio wewe kila saa umemshikia kijiko unataka wewe tu umlishe.
Okay.
Mpe muda, mpe yeye anaokota na wewe huku unamlisha.
Pia na ni vizuri mtoto kutengewa sahani chake ale peke yake.
Mm.
Ile unasema tunamwekea pamoja na wakubwa ili asiwe mchoyo, si vizuri zaidi.
Mm.
Mwekee ale na wenzie asiwe mchoyo, lakini ni vizuri pia umtengee sahani yake ya peke yake ili aweze kuhakikisha kwamba anakula chakula cha kufanya nini?
Mm.
Cha kutosha.
Mm. Mm.
Ehe.
Okay.
Umepata picha hiyo?
Yaani ni Nancy.
Na haya mambo ya blender, ngoja niwaongezee. Na haya mambo ya kutumia blender kwamba mtoto lazima ukaweke chakula, wanawake wa kileo kama mlivyo hapa kwamba mweke kwenye blender mkoroge.
Yaani mimi mpaka sasa hivi mwanangu ukimwekea punje za awali anatema.
Ehe, hawezi kutafuna kwa sababu unapompa kile chakula cha namna ile humuimarishi mataya yake kuweza kutafuna.
Kwa hiyo sasa nifanyeje?
Unatakiwa tangu mwanzo unamwanzisha chakula kidogo kidogo kigumu kilichopondwa pondwa cha kuweza kuokota hata mwenyewe kwa mkono akala.
Sasa hizi ana mwaka na nusu na hawezi kutafuna.
Ehe, anza taratibu, anza taratibu.
Mm.
Punguza vyakula vinavyokuwa unavyo blend, mpe vyakula halisia vyenye vipande vilivyokatwa kidogo kidogo.
Vya kusaga. Anatema
Ni kwa sababu tulianza kwa kutumia nini? Blender kwa kiasi kikubwa.
blender.
Kwa hiyo vyakula vya blender sio vizuri kivile, kwa sababu humjengei mtoto uwezo wa kutafuna, mataya hayakomai.
Mm. Mm.
Yeye mpaka miaka 2 nyama anageuza geuza mdomoni hawezi kutafuna.
Ndio.
Muache aokote atafune ili ajenge misuli yake ya humu ya kuweza kutafuna.
Mm.
Tupo hapo eh?
Kwa hiyo nianze kumzoesha sasa hivi.
Mzoeshe, ni vizuri mzoeshe.
Hata akila kidogo namwacha.
Akila kidogo mpe hicho kingine ulichomzoesha, lakini mpe ajizoee, meno yakomae, taya zikomae, aweze kuchiu.
Nancy, wewe usagi.
No, mimi sasa hivi sisagi tena. Actually niliachia akiwa nadhani miezi 9 hivi.
Uliachia lini?
Nilikuwa sasa hivi naponda ni kwa nani, lakini sio sana. Actually Dada Mary amesema kitu cha muhimu kwamba mtoto wa kwangu pia alikuwa anakataa mwanzoni, lakini nikawa najaribu kumpa vyakula ambavyo anaona ni vitamu, au akikuta labda sahani ya chips ananyanyua mwenyewe anakula, au anakuta vipisi labda vya karoti hivi kidogo au vipisi vya nyama anakuwa ananyanyua mwenyewe kwa sababu anaona ni chakula ambacho anakipenda au kimemvutia.
Mm. Mhm. Mhm.
So nikawa namvutia hivyo, yani kwa vyakula ambavyo vinamvutia, afu baadaye nikawa nampa na hivi vyakula of course vingine vya kiafya zaidi.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi anakula bila matatizo, bila kusaga na blend.
Sasa hivi tunakula wote mezani. Yeah.
Jamani.
Utafika tu, usijali.
Yaani kwa kweli, ila mimi ndio hivyo kutokujua.
Taratibu.
Yaani ni
Taratibu.
Yeah, taratibu utafika.
kutokujua na usasa umekuwa mwingi la.
Na matunda mpendelee kuwapa matunda ambayo ni matunda halisia,
Yeah, hata matunda, yeah.
Yeah.
sio hasa matunda ambayo yamepita kwenye vyuma.
Eh?
Tumenielewa? Juisi ambazo zimekuwa zimekamua za maboksi zimekamuliwa, tengeneza mwenyewe nyumbani.
Za maboksi.
Tuna matunda mengi, machungwa, kila msimu na matunda aina fulani.
Mm.
Mpe matunda ambayo yako fresh.
Ni kweli.
Na baadaye kadri anavyokuwa, jitahidi kumpa vipande vya matunda kama
Mm.
Yeah.
vipande kuliko hata ile juisi yenyewe. Kwa sababu anapokula pale anakula na vitu roughages tunaita, ambazo zinamsaidia katika pia kuendesha mzunguko wa chakula na kupata choo kwa urahisi.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukimpa kila ile raw kama raw, pia inamsaidia vizuri zaidi.
Mm. Mm. Tena umenikumbusha wakati namwanzia mwanangu uji wa nini wa muhogo, alikuwa haendi choo kabisa, na akienda analia mpaka unachanganyikiwa. Wewe acha tu mambo ya lishe haya.
Lakini ndo mimi ameniambia atanipa brochure yake na tutazidi kuwasiliana.
Una swali lolote kwa mama?
I'm so happy.
Okay. Yeah, na wewe sasa hivi umejikita kwenye masuala ya lishe. Niliona una blog sijui.
Yeah, napenda kwa sababu yani ndo kama hivyo unavyoendelea panapo unapokuwa mama unajifunza vitu vingi sana. So nikaamua na mimi nianze kushare vitu ambavyo ninajifunza na watu wengine. Vingine of course kuhusu masuala ya watoto specific na umama.
Okay, kuhusu masuala ya watoto specific. Wow.
So ndo kama hivyo wewe mwenyewe unafanya vingine unaharibu, vingine unapata. Kwa hiyo mimi nikiharibu nakuwa na share, nikiweza na share ili wote tunakuwa tunajifunza.
Okay. Wow.
Sawa kabisa.
Yeah.
Asante sana.
Thank you so much.
Jamani, naomba niwashukuru, muda wetu umeisha kwa leo.
Asante kwa kutualika.
Yeah, lakini nitawalika next time.
Yeah.
Swala la lishe kwa watoto ni tatizo kubwa kitaifa na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Ya, kwa hiyo ningewaomba kwa muda wenu mwingine baadaye tutaplani afu tutakuja tena kwa ajili ya kuendelea kuelimishana.
Bila shaka.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah, asanteni sana.
Ni kweli, yako mengi ya kuelimishana sana tu.
Mengi sana.
Hapa hatujachukua hata 10% ya haya.
Aya, asante sana. Yeah, nadhani nitazungumza na producer wangu
Yeah.
Sawa.
Sima Bateyunga. Kama kutakuwa na uwezo tujifunze pia vyakula vya mama mjamzito, maana naona sasa hivi
Sawa, ni kweli.
Bila shaka.
naishiwa nguvu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa. Haya, jamani, hiyo ndio WanawakeLive ya leo ambayo tulikuwa tunajifunza masuala ya lishe hasa kwa watoto. Ukishanyonyesha mtoto baada ya miezi 6, ni chakula gani unapaswa kumpa? Lakini na imani kubwa yako mengi sana ambayo tumeweza kujifunza kwa pamoja. Tumeelimishwa na mtaalamu wetu, lakini kupitia dada Nancy Sumari, Miss Tanzania mwaka 2005 na Miss World Africa, ameweza pia kutupa uzoefu wake. Lakini na mimi mwenyewe kama superwoman na mimi si mama, mwanangu bado ana mwaka na nusu. Umeona nilivyokuwa nachemsha, yani kama ningekuwa nafanya mtihani, si ningepata Ngapi yani. Lakini pole sana mwanangu. Bila shaka sasa hivi nimepata elimu sahihi, kwa hiyo nitafanya kile ambacho kinatakikana. Otherwise najua na wewe pia tumeenda sambamba, si ndio? Tukutane wiki ijayo hapa hapa East Africa TV. TV ambayo inatoa kipaumbele kabisa kwa masuala ya wanawake lakini na jamii kwa ujumla wake. Mimi naitwa Joyce Kiria, the super woman. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.
Haki sawa, majukumu kwa wote, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe, vifo vya wazazi, saratani itokomezwe, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe, vifo vya wazazi, saratani itokomezwe. Oh, hey, oh.
WanawakeLive inadhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.